Ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. MORRISON ampigia simu bosi GSM wakati huu ambao bao lake la umbali mrefu alilomtungua kipa wa Namungo FC na mzungumzia Jonathan Nahimana likiwa gumzo, imebainika kwamba kiungo mshambuliaji wa Simba Mghana Bernard Morrison hivi karibuni alimpigia simu mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga Engineer Hersi Said. Inadaiwa kwamba kiungo huyo mshambuliaji wa Simba alimpigia simu Engineer Hersi kwa ajili ya kuzungumza naye akiamini kuwa bosi huyo anaendelea kushinikiza kesi ya kiungo huyo juu ya kuwa na mkataba na klabu hiyo kusikilizwa tena licha ya awali MORRISON kushinda kutokana na baadhi ya vipengele kwenye mkataba huo kutofautiana. Kabla ya kuanza kuitumikia Simba, MORRISON alifikishwa kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji Tanzania ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa ajili ya kesi yake hiyo kuhusu mkataba wake dhidi ya timu yake ya Yanga, ambapo mkataba wa Yanga ulionyesha kuwa kiungo huyo bado ana mkataba na timu hiyo, huku mkataba mwingine ukionyesha alishamaliza muda wake. Baada ya kusikilizwa kwa kesi hiyo, kamati hiyo kupitia kwa mwenyekiti wake Elias Mwanjala alieleza kuwa kulikuwa na mapungufu kwenye mkataba wake na mchezaji huyo, ambapo kuna ukurasa wa saini umekutwa umekatwa na tarehe zikiwa zimepishana, hivyo kushinda kesi hiyo na kuanza kuichezea rasmi Simba. Taarifa ambazo Champion Jumatatu imezipata ni kuwa MORRISON alimpigia simu Hersi kwa ajili ya kumwambia kuwa hatakuwa razi kuichezea Yanga hata kama ikitokea kesi hiyo ikisikilizwa tena na akashindwa. Na mnukuu, MORRISON alimpigia simu Hersi baada ya kuona kiongozi huyo amekuwa akishinikiza sana kesi yake ya mkataba na Yanga isikilizwe tena baada ya ile ya mara kwanza kushinda kutokana na upungufu uliokuwepo kwenye mkataba. Yeye MORRISON alimwambia Hersi kwamba hata ikitokea akashindwa safari hii hawezi kuichezea Yanga kwa mara nyingine kwa sababu ameshamalizana nayo. Alimwambia kabisa anaweza kuondoka na kwenda Afrika Kusini au nchi nyingine yoyote ile ya nje na sio tena kuichezea timu hiyo, kwa mujibu wa chanzo chetu hicho. Champion Jumatatu lilimtafuta Hersi ambapo licha ya kupigiwa simu mawasiliano yake hayakuwepo kutokana na simu kukata, na hata alipotumia ujumbe kwa njia ya mtandao wa WhatsApp hakujibu kitu. Lakini MORRISON yeye alipotafutwa na kujibu kwa ufupi, na mnukuu, "Nipo kwenye kikao kaka." Ikumbukwe kwamba MORRISON alitua Yanga msimu uliopita aliposajiliwa na kocha Mbelgiji Luc Eymael akiwa mchezaji huru, na baada ya kumaliza kwa ligi msimu huo akaibukia kwa watani zao Simba ambapo anacheza hadi sasa. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na waadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi Pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.